Nisikilize, mimi mchungaji ambaye ana hofu kwamba akileta mtumishi fulani ataiba washirika, huyo mchungaji hafanyi kazi. Mimi nikileta yeyote hapa, hata angekuwa anafanya miujiza mpaka moto unashuka, hamwezi kwenda kwake. Tunakula matunda yake, tunabaki kwetu. Wale washirika wangu wa kweli, washirika waaminifu wa ABC, hawawezi kwenda kwa mchungaji yote. Yaani watasema tunafurahia, tunabarikiwa na sadaka watakupa, ila waondoke. Hiyo ni kawaida kama unafanya kazi. Yaani kama mchungaji anafanya kazi, hana haja ya kuhofia watumishi wa Mungu wengine. Ila kama afanye kazi, inabidi awe makini. Uvivu wako utakunyang'anya washirika. Haya, Yohana sura ya 3. Tuangalie hapo. Uone Yohana aliletewa shutuma. Yule uliyekuwa pamoja naye, hey, sasa hivi kanisa lake linakuwa kwa kasi. Anaiba washirika wa watu. Watu wakaja kushtakia pale. Yohana alijibu kwa hekima sana. Yohana 3:26. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza watu wote, anabatiza na watu wote. Manake ameua soko lako. Watu hawataki tena kubatizwa na wewe, sasa hivi wamehamia kwake. Hawa ni wambea wamekuja sasa. 27, Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia kwamba nalisema mimi siye Kristo. Maana yake alichonacho mimi, hiyo neema alionayo mimi sina. Watumishi wote, wachungaji wa kweli wasiokuwa na mshahara, wao hawaogopi kusema mazuri ya wenzao. Kwa mfano mimi hapa, tofauti yangu na Pastor Tony, Pastor Tony ana neema fulani kwenye kufundisha masuala ya uchumi. Yaani anayo neema. Na jaanza leo tulikuwa naye tunamwalika kwenye retreat. Ana neema. Ukitaka ana revelation za uchumi za kutosha. Kama unataka kujifunza uchumi, kamata siri fulani za uchumi, chukua kwa Pastor Tony. Wala usiogope. Pastor Nick na Rose wana neema ya ubora, excellence. Yaani wao kusali kama hapa wiki, hapana, hawawezi. Ni marafiki zangu mimi. Kwa hiyo mtu alichonacho lazima, lakini pia wana ukarimu, wanajua kuheshimu neema, wanajua kupokea watumishi wa Mungu. Na kwa sababu ndio maana unaona hata wao wana grow. Ni kitu cha pekee wanacho. Ni watu ambao wanapenda kweli kweli, wanaupenda mwili wa Kristo. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na kitu. Kwa hiyo huyu alisema mimi siye Kristo, maana yake nimejitofautisha. Yule yuko vile na mimi. Kwa ingawa mimi nina kitu ambacho huenda yeye hana. Yeye hakuwa mbatizaji. Yeye atengenezi njia. Kwa hiyo mimi warao natengeneza njia. Yeye ni Kristo, kwa hiyo mimi sio Kristo. Hiyo ni hatua ya kwanza kwa mchungaji yote ili asiwe na wivu. Lazima ujue wewe ni nani na wenzako ni akina nani. Hiyo ndio njia rahisi ya kuondoa wivu kwenye mwili wa Kristo. Wewe ujue strength yako iko wapi. Kwa mfano mimi strength yangu ni neno. Ni mtu wa neno. Mimi neno. Hapa ndo penyewe ndo makao makuu, headquarter. Neno. Lakini cha pili utakatifu. Uwezo wa kutengeneza watu bora. Mimi huwezi kukaa na mimi usiwe bora. Yaani hata kama ni chekechea, utakuwa degree muda sio mrefu. Haiwezekani hata kama ni mjinga una raha saba kichwani, mtu atashangaa sema labda umeweza chuo. Haiwezekani, hiyo ni neema ninayo. Na sidhani kama nashindana na yeyote, sijaona. Kwa, ni ukweli. Sishindana na yeyote. Ni ukweli na nafanya vizuri. Lakini sasa usipojua kwamba wewe una nini, utaanza kugombania cha wenzako. Usipojua wewe una nini, utaanza kuwakasirikia wenzako. Mfano mwenzako amepewa, anatabiri, anazungumza vitu, anafunua siri, alafu unasema huo ni wa uongo tu, hakuna kitu humo, hawa wote wapiga hela tu. Kwa mfano kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mwalimu Onesimo Prosperity. Ana huduma kubwa Arusha inaitwa Mbingu Duniani. Anakuja juu sana. Tumefahamiana karibuni hapa kwenye tukio la Apostle Suleiman. Nilikuwa mimi namfuatilia. Mimi unajua mimi ni genuine. Nilikuwa namfuatilia naangalia. Jamaa anawezaje Arusha kukusanya watu hivi? I say, hii neema ni kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa nasema nikija kwenda Arusha taonana naye. Kumbe na yeye ananifuatilia. Asa huyu jamaa anaongea. Say, Kwa hiyo kumbe Jumapili, Jumatatu, Jumanne ile tulipokwenda kwa Apostle Suleiman, mimi nimepita nimekwenda zangu kule mbele akaniona. Akasema nitafanyaje ili nimuone mtumishi tuongee. Kumbe yeye ananitamani na mimi namtamani. Mimi nikupe siri, usipokuwa bora utakosa watu bora. Ukiwa roko hautakutana na watu wa aina yako. Grow. Lipa gharama ukue. Kwa hiyo mimi namtamania, kumbe na yeye anatamani. Kwa hiyo siku ya pili nimekuja hivi na mke wangu tunasalimia watu, nikamwona kama amekaa pale.
Sio Mwalimu Onesimo. Nikasema mke wangu subiri kidogo. Kaenda kumsalimia. Oh, man of God. Sasa jana nilikuona, nilikuwa natafuta tutaonanaje. Hivi leo tunaweza kupata hata dakika 10 tukaongea. Yeye ndo ananiambia. Kumbe mimi nilikuwa nataka hizo dakika 10. Kaambia usijali, hilo rahisi sana. Naomba sasa kama nivyo tukimaliza hapa twende nyumbani kule ukapaone kanisani tulipo na wapi. Mliona niliwaleta hapa. Tukaja hapa tukagonga prayer. Usiku ule tukaenda, tulikuwa tuna nafasi ya kumuona Apostle Suleiman kabla hajaondoka. Kwa hiyo of course nilikwenda kusubiri kuanzia saa 4 mpaka saa 7, akaniwekea mikono Apostle Suleiman. Nilipata hiyo nafasi. Mimi ninajua Kumbukumbu 34:9 imenitokea. Roho ya hekima imekuja juu yangu na uwezo wa kusikilizwa. Kwa hiyo nilipotoka pale saa 7 nikampigia Mwalimu Onesimo, uko wapi rafiki yangu? Akaniambia, nikaenda, nikamwambia mama wewe rudi nyumbani kalale. Nikaenda tukakaa na Mwalimu Onesimo saa 7:30 mpaka saa 9:30. Tunaongea mpaka kidogo achelewe Uber. Ikabidi tukubali yaishe aende. The man is prophetic. Ana neema. Ukiangalia pale utaona kabisa confirmation ya prophecy nyingi na bahatishe. Sasa tukikaa hapa nikasema chukua mic na mimi nichukue mic tuanze kuprophesy. Najua obvious atanizidi. Yaani obviously ukiwa na wivu utasema tutashindana, tutachuana. Utachuana wapi? Usilazimishe wewe kama sio samaki, usilazimishe vita ya kuogelea. Na wewe kama sio nyani usipende ligi ya kurukia miti. Tambua wewe ni bora wapi na wapi unahitaji kukamilishwa. Sasa hiki ndio ambacho watumishi wengi wa Mungu hawana. Ujuaji tu. Anakora, ninakora. Amekwenda chuo cha Biblia, nimekwenda. Mbavu kabisa.